JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, bana, mambo vipi familia, inakuwaje? Na niseme kwamba asante kwamba kila siku tunakuwa pamoja na unaifuatilia JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Niseme kwamba kama moja mwanafamilia wetu, gusa kipopo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Kwenye mic hapa ni Kudra behind the camera, nipo na Kevin ukimwita Soweta, hujakosea. Kwenye exclusive interview leo tupo na Anifa. Kama mnavyomuona ni mdada kapendeza, katokelezea, ana urembo wake nacho, sio urembo wa kununua. Na kwa mara ya kwanza tumemwona kwenye wimbo wake Bido Bido Star ambapo anakwenda kwa jina Bam Bam. Amefanya wimbo ule kuwa mzuri ama video ile kuwa nzuri sana. Ameact pale ndani kama video vixen, na kitu ambacho kwanza kimetufanya leo tumfuate tujue kwanza moja mbili tatu kufuatana kwanza na ilikuwaje kwanza mpaka akashiriki kwenye ule wimbo na akawa video vixen, ile moment ya kuvutiwa waya na Bido Star ilikuwaje, na kama pale gharama kwanza zilikuwaje, maana tulimuona alipendeza, na lifestyle yake sasa hivi ikoje, anaishi vipi pamoja na familia ama tu maisha ya kawaida ya mwanadamu kupambana. Maana kuambia kwamba maisha sasa hivi hapa ni kupambana. Inakuwaje dada?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana. Weupe ambapo unao kabisa ni nacho ama tu umenunua?
Au ni wa kwangu kabisa wa kuzaliwa.
Au sio?
Yeah.
Hujawahi kutumia mkorogo?
Na siwezi nikafanya hivyo.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu najivunia Mungu alinipenda sana, akanipa rangi mzuri mashallah.
Au sio?
Yeah.
Kuna namna fulani unahisi kwamba Mungu akakupendelea.
I say uhakika.
Au sio?
Yeah.
Unyama sana. Neno moja kwa madada warembo.
Mungu awazidishie tu. Yeah, wape maisha marefu.
Uhakika sana.
Yeah.
Kuna watu hata waga wanasema kwamba kuna wakaka waga wanapenda sana warembo wale wenye mambo yale, unajikuta kwamba mzigo uko nyuma anashare hapo, sio? Kuna wakaka wengine waga wanapenda vitoto vile vyeupe vyeupe, au sio? Kwako wewe vipi waga unakutana na labda pengine ukiwa unatembea unakuwa unakutana na watu wanataka kukuvutia waya ama zile kupiga piga miluzi. Kwa siku waga unakutana nazo kama mara ngapi mara ngapi vile?
Ni mara nyingi sana ni. Kuna muda hadi nakuwa ninashindwa hata kubalance. Yeah, yani unakuta watu ni wengi sana wananitafuta, so kwenye simu. Yani unakuta mtu from nowhere tu napigiwa simu na namba mpya simjui, sijui ametoa wapi namba yangu, anaanza kunitongoza. Kwa hivyo vitu vipo sana.
Au sio?
Yeah, hadi nishazoea.
Kuna namna nyingine ukijikuta kwamba urembo ukizidi, kuna namna watu wanakuwa wanakuchukulia kwa kitofauti. Labda pengine watu wanakuchukulia kwamba ukiwa mrembo sana ama ukiwa unajiremba sana, watu wengine wanasema kwamba ah, yule dada si malaya tu danga.
Mimi siwagi najilemba. Yani jinsi ulivyonikuta hapa ndio ninavyokuaga kila siku. Nikiingia saluni nasuka. Kama sina hela siwezi nikasuka kwa sababu kwanza mimi ni binti wa kimaskini I say. Yeah, kwa hiyo siwezi nikatamani vitu vikubwa vikubwa sana. Yeah, na siwezi nikajiremba, nijirembe kwa sababu gani?
Hakika sana.
Mungu mwenyewe amenilemba tayari.
Bila kwenda mbele ama kwenda mbali, tunaona hapo kichwani umependeza. Labda pengine gharama mwisho shilingi ngapi kuingia saluni?
Ai jamani. Ni vitu vya kawaida mbona?
Vitu vya kawaida.
Yeah.
Lakini umependeza.
Asante sana.
Au sio? Ni nguo aina ipi uweze ukavaa? Maana naona hapo umependeza.
Mimi nguo aina yoyote naweza nikavaa kwa sababu kwanza nyumbani naruhusiwa nivae jinsi ninavyotaka mimi.
Hakika sana.
Yeah, mamangu ni mtu wa mjini, sio mtu wa kishamba kishamba.
Na vitu vya aina ipi Faima waga upendi ama Anifa? So unajua tena watu tunakuwa tuna confuse mambo hapa.
Mimi kitu ambacho sipendi kwenye maisha yangu ni dharau.
Au sio?
Yeah, yani binadamu mwenzangu ni dharau, hicho kitu sikipendi sana.
Hakika sana.
Yeah.
Ushagawahi kudate na mwanaume ukajikuta kwamba anakuwa analeta pigo za kiwake ukaamua kumpiga chini?
Yeah, hiyo ipo.
Au sio? Ni tabia za aina ipi mwanaume akizileta kwako inakuwa ni rahisi sana kuachana naye?
Hizo sio dharau. Yaani unakuta mwanaume mnakaa mna date naye alafu anakuwa anakupenda lakini anadharau.
Dharau.
Hicho kitu mimi sitaki. Na kitu kingine ambacho nakitaka kwenye mahusiano ni upendo tu.
Au sio? Hakika sana.
Yeah.
Unapoitwa na mwanaume ghetto, ni vitu gani ama ni vitu vya aina ipi waga unapenda sana vikute pale?
Haya jamani, mimi sijui. Yaani siwezi hata nikasema eti napenda vitu vya aina gani. Mimi chochote ambacho nitakikuta nitakubaliana nacho. Yeah.
Mara hapo nyuma ulionekana sana ukikejeli wanawake weusi. Ni kwa nini vile ulikuwa wapendi?
So hapo nyuma tu mpaka sasa.
Mpaka sasa wapendi.
Yeah. Siwapendi, ni wachafu.
Vipi kwa wanaume sasa?
Wanaume? Wanaume weusi uhakika sana.
Hakika sana.
Yeah.
Hali ya kambi sasa hivi unaionaje kwanza?
Naona changamoto ni nyingi kwa sisi ambao tumezoea kutoka toka. Imekuwa ya moto.
Niko ya moto. Hakika sana. Kwa mara ya kwanza tumekuona kwenye wimbo wake Bido Bido Star ambapo unakwenda kwa jina la Bam Bam. Kwanza hongera sana kwa kushiriki kwenye wimbo ule.
Asante.
Umefanya wimbo ama kideo kile kupendeza, kutokelezea watu wametokea kukipenda, hakika sana.
Yeah.
Labda pengine kwanza moment ya kuvutiwa waya na Bido Star ilikuweje kwanza mpaka ukaonekana pale ndani?
Yeah, mimi ni mtu ambaye Tolo alinitafuta kwa muda sana.
Yaani alikuwa ananitafuta muda mrefu, sio sasa hivi. Ila nilikuwa namsumbua sumbua kwa sababu nilikuwa sijawa na uhakika wa kufanya hiyo kazi kwa sababu nyumbani sema ndio hivyo tena nini mambo ya hapa na pale. Yeah, ndio ikafikia hadi akachukua namba yangu. Alikuwa ananipigia, kuna wakati hadi niliblock namba yake kabisa. Ya, siwezi nikasema uongo. Lakini ikafikia wakati akanitafuta kwenye namba mpya, akaniambia kuna kazi. Nikamwambia kazi gani? Akaniambia muziki. Nikamwambia hamna shida, tutajadili. Nikakaa chini nikafikiria, nikasema sio vibaya. Kwa hiyo yeye ndo akaniunganisha na Bidobido. Akaniambia kwamba tuna kazi ya msanii anaitwa Bidobido. Kwanza Bidobido mimi nilikuwa namsikia tu kwa jina ise. Siwezi nikasema uongo.
Ulikuwa hujamuona?
Yeah, yaani yule mkaka nilikuwa namsikia. Nikaanza kusema mbona simjui? Mbona simjui kabisa? Yeah, ikabidi nifuatilie mtandaoni nikamuona, nikasema mbona namjua? Sema tu ni hivyo. Mtu unakuwa unamsikia alafu hujawahi kumuona from nowhere, yani ana kwa ana. Yeah, nikasema hamna shida, nitashiriki. Yeah, ndio ikafikia hatua tukaonana, tukajadiliana kuhusu kazi, nikafanya kazi.
Hakika sana bana, kila kazi na tuseme kwamba ina changamoto zake, lakini kuna namna fulani tuliona pale ndani migusano ilikuwa mingi. Aliyakuwa tunajua kwamba Bido Star sasa hivi yupo kwenye ndoa. Kwako ilikuwa ni rahisi vipi kukubali Bido Star kukugusagusa sana wakati tunajua kwamba sasa hivi yupo kwenye ndoa yake?
Hapana, ni mtu ambaye ndo yani kipindi kile tunashuti ile nyimbo ndo bado anamuchukua mke wake.
Yeah, alikuwa ndo bado ndoa bado changa sana.
Yeah. So changa, naweza nikasema hata changa ni nzito, inaweza kuwa kama karatasi sijui maji. Yeah. Mimi nilienda pale kwa sababu ya kazi. Yeah. Siwezi nikasema kwamba yeye alikuwa ndo bado ndoa yake changa, mimi mwenyewe pia vile vile nina mahusiano ambayo ina muda, tena muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ni kazi.
Ni kazi.
Yeye mwenyewe alijua ni kazi. Na nakwambia kitu kizuri inabidi ukifanyie kwa ubora. Kwa mimi nilifanya kwa ubora kazi yangu, ili mradi nisije nikamwangusha, sije akasema kwamba video vixen ambaye nilikuwa naye aliniangusha sana kwenye video yangu kwa sababu alikuwa anajibana, mara vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya hivyo kwa sababu nisimwangushe kwenye kazi yake.
Hakika sana, au sio?
Yeah.
Unapokuwa kwenye kazi yako ni vitu vipi ambavyo wagopendi sana ama kuona kwa labda kwa director ama kwa tuseme kwa msanii yoyote yule ambapo unakuwa unashoot naye kwa muda huo?
Mimi nikiwa kazini nakuwa mtu free sana.
Unakuwa mtu simple sana.
Simple sana. Yaani kitu chochote kile ambacho director ataongea wala msanii wangu ambaye tunafanya naye kazi ataongea, mimi nitakuwa clear kwa kitu chochote ambacho atakiongea.
Au sio?
Yeah.
Ma video vixen ni watu ambapo jamii waga wanawajaji vibaya sana. Wanawachukulia ni watu labda pengine kuna maisha fulani ambapo waga wanayaona kwenu, unakuwa unajikuta wanakuwa wanaleta kwenye maisha yenu ya kawaida. Unahisi kwamba jamii inavyowajaji labda vile inakuwa ni vibaya ama vipi?
Yaani vyovyote vile ambavyo wataongea, mimi naona ni sawa tu.
Ni sawa tu.
Yeah, kwa sababu mimi napambania ndoto yangu. Leo wananidharau kwa sababu wanaona naipambania. Nikishaifikia wataniona mtu wa maana. Yeah, ndio hicho tu.
Labda pengine kuna namna fulani waga wanasema kwamba unajikuta kwamba umefanya kazi ya video vixen tuseme kama takriban miaka 5 ama vipi, lakini hauna hata kitu kimoja ambacho kinaonyesha kwamba hii ndio kazi niliyofanya na nikafanya hiki nikanunua labda nyumba nini.
Hivyo vitu vipo kwa mtu ambaye hatumii akili. Sio mtu kama mimi. Mimi ninafanya kazi na malengo. Yaani najua ninafanya hii kazi leo, kesho itanipa kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
Hakika sana. Tumeona ma video vixen wengi wamepita kwa maeneo hapa kwetu, wamefanya kazi nyingi nzuri, lakini kwa sasa hivi tumekuona sasa the first wewe ndio umeanza, na kwa sasa hivi labda pengine kwa hao waliopita na kwako pia unaonaje hapa? Labda pengine kuna kulinganishwa ama tu nani, labda wale washakuwa ma legend tuachane nao.
Hamna. Kwanza naweza nikasema wale ambao walitangulia ni wakubwa zangu kikazi. Yeah. Labda naweza nikakosea kitu fulani, wao ndio watanielekeza. Kwa sababu wale ni watu ambao walitangulia kwenye hiyo kazi. Ingawaje mimi hiyo kazi nilijua kwa muda, lakini nilikuwa sijawa nao na uzoefu.
Hakika sana.
Yeah.
Kwa ndoto yako waga una ndoto ya kumiliki simu aina gani?
Kuhusu simu, siwezi nikawa na ndoto ya kijinga kama hiyo. Yeah, simu ni kitu cha kupita. Yaani mimi simu yoyote ile naweza nikatumikisha.
Au sio?
Yeah.
Unasema kwamba kumiliki ama kutambia watu kuwa na simu kali ama tuseme kwamba una iPhone unatambia watu kwamba ni kitu cha kijinga.
Yeah, ni kitu cha kijinga.
Kwa nini sasa?
Yeah, kwa sababu mimi siwezi nikakaa natamba kwa watu kwamba eti nina simu, halafu nyumbani kwetu yani kunakuwa na maisha ambayo sio mazuri sana. Yaani kuna ile mama anakosa kiato, wadogo. Mimi na wadogo ambao wamenifuatia. Yeah, mama ndo ametulea. Siwezi nikasema kwamba mama yangu alipambana kunilea, alafu mimi leo nije nijiringishie kwa watu kisa iPhone. Nitajiringishia kwa sababu nimepata hela, nimemnunulia mama kitu fulani. Nitaringa sana nikifanya hicho kitu.
Uhakika sana nimeongea hicho kitu kufuatana na namna fulani, kwa sababu mazingira sasa hivi so tuseme kwamba yapo tuseme kwamba maisha sasa hivi hapa yapo spidi sana. Sana umesema kwamba kumiliki simu kubwa ni swala la kijinga na ni swala la kipumbavu sana. Unajikuta nyumbani hali ni mbovu sana, lakini unajikuta unamiliki simu ya milioni ama milioni 5, milioni ngapi huko, unatambia watu kwani nyumbani kule unakosa hata chakula hata mchana unajikuta kwa siku tunakula mara moja. Uhakika sana. Sasa hivi hapa kuna watu tunaona kwamba wanatamba mtandaoni wamepata iPhone 17 na watu wengine wamepata iPhone sijui 16 nini, wanatembea watu simu, wanatembea watu kuhusiana na simu zao, au sio? Uhakika sana. Unaweza kuona kitu gani cha kuongelea kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kwa sasa hivi huko mtandaoni?
Yaani mimi kitu ambacho naweza nikawashauri, kwanza mimi siwezi nikala mnenda na aibu. Utakuja ndondokie uniharibie nguo. Dogo Zuu na Nyago ni washamba sana.
Ni washamba sana.
Sana. Yaani mtu unanunua tu kitu, unakaa unatamba kwa watu. Yaani huo ni ushamba mkubwa sana. Yaani kwanza aishi hata kista.
Aishi kista.
Hivi aishawahi kuona wapi Diamond akamnunulia mama yake kuku afu akakaa ana nani? Anaonesha mtandaoni?
Lakini wale wanasema kwamba yale ni maisha ya usanii.
Mimi nauliza. Acha basi nikuulize hata wewe ambaye upo karibu yangu.
Yeah.
Ushawahi kumuona Diamond anamnunulia mama yake kitu afu anakaa anatamba mtandaoni?
Kwenye birthday ya mama yake Diamond sasa hivi hapo tumeona kutokana na zawadi ambazo alimzawadia pale, alionyesha kwamba hata alitokea kusema kwamba kuna baadhi ya mali zake ambazo yeye mama yake ameziandika kwa jina la mama yake. Hata ni kitu cha tuseme kwamba sio kitu hata cha ajabu kuona akina Dogo Zuu, Nyagomani wakitambia watu kuwa na simu kama iPhone kwa maeneo hapa kwetu.
Nimesikia umesema birthday.
Birthday, yeah.
Hiyo ni kawaida sana. Yaani hiyo ni kawaida hata mimi kwenye birthday ya mamangu naweza nikanunua kitu chochote kile ambacho najisikia, hata kumnunulia mamangu gari. Alafu nikafanyaje? Nikaonyesha kwenye umati wa watu kwa sababu ndio imeruhusu. Yaani muda ule umeruhusu hicho kitu kifanyike. Lakini so asubuhi tu nimeamka, mama vipi utakula nini? Mamangu ananiambia, mimi ninaja kula kuku mwanangu. Mimi naenda sokoni nanunua kuku. Oya, naomba nishoot. Sasa nikafanya hicho kitu. Yaani ni kama vile namzalisha mamangu, yani mamangu ni mtu ambaye hawagi anakula kuku siku zote. Huwa anakula. Sema mimi nimejisikia. Namnunulia mama, anapika tunakula. Sawa, sijawa na muda mrefu sijala kwa mazangu. Naweza nikafanya hicho kitu, mama milioni na mimi sikula sana kitu ambacho umepika wewe. Mama akanipikia nikala. Basi.
Unataka kutuambia kwamba maisha ya kawaida sio vizuri sana kuionyesha labda mtandaoni, kila mtu awe anatuona kwamba tunaishi hivi ama vipi?
Ni vizuri kuonyesha jinsi unavyoishi, ila sio kila kitu unakiweka wazi sana kwa watu. Yaani kuna mipaka. Mimi naweza nikasema mpaka leo hivi kuna watu ambao hawajuagi, yani hawajawahi kunijua mimi kiundani. Na hiyo ni lazima.
Yeah.
Yeah, mimi siwezi nikakaa najitoa toa ovyo kwa watu nini. Oya, kuna mtu atakuja ajua udhaifu wako, utauponza.
Uhakika sana. Nikataka kujua kitu kimoja, mpaka kwa sasa unamiliki simu aina gani?
Mimi simu ambayo namiliki ni hapa.
Ndio hapo unamiliki.
Hii hapa kabisa.
Tuseme ni kitochi hiyo hapo.
Yeah. Kabisa, uhakika.
Hivi unaposikia iPhone waga ni kitu gani kinakuingia akilini?
Hamna hata kitu ambacho kinaniingia akilini. Yaani ili mradi tu mimi ninachokitaka. Yaani muda ukifika nitaimiliki. Nasemaga muda bado.
Muda bado.
Yeah.
Tuseme kwamba muda wa Mungu ndio muda sahihi.
Kabisa.
Uhakika sana.
Uhakika.
Neno moja kwa wanaoringishia watu labda pengine labda kumiliki iPhone ndio kitu labda pengine cha ajabu.
Hai jamani. Mtanifanya niseme vibaya. Yaani mtanifanya nikufuru sasa hivi.
Chochote kile tu.
Ah jamani, Mungu azidi tu kuwaongezea. Wazidi kupata na wazidi kuonyesha kwa watu. Yeah.
Uhakika sana.
Yeah.
Ni tabia zipi ambazo huzipendi kwa madada hapa kwetu?
Tabia za madada hapa kwetu. Kwanza wana tabia moja chafu ya kutongoza wanaume kwenye nani? Kwenye media.
Kwa mitandao.
Yeah, yaani unakuta mwanamke anakaa kwenye media kabisa, anamtongoza mwanaume.
Yeah.
Mimi nampenda kaka fulani, sijui nani. Hicho kitu mimi kinaniboa sana.
Uhakika sana. Mara mwisho niliona video clip inamuonyesha Huba yupo sehemu ambapo Ken Mtusafi kajifungulia, sehemu ambapo anauza nguo za fashion kwa maeneo hapa kwetu. Alikuwepo pale, kuna namna fulani, mazingira fulani tuliyaonaona pale, hadi picha tuliziona, lakini mara mwisho nikaona exclusive interview akaja kusema kwamba kwa mazingira ambapo tumeona pale ama kwa namna fulani anavyoishi na Ken Mtusafi, niseme kwamba ni kama kaka na dada. Sijui kitu kama nacho ulikutana nacho ama vipi?
Sijafanikiwa kuona hiyo video lakini nimeona picha.
Uliona picha. Kwa mazingira ile picha ulivyoyaona kwako, unahisi kwamba pale kuna ukaka na dada ama vipi?
Yeah. Mimi sijui jamani, siwezi nikafuatilia maisha ya mtu.
Hauwezi kufuatilia maisha ya mtu.
Yeah, siwezi. Kwa sababu mimi mwenyewe sitakagi mtu afuatilie maisha yangu.
Uhakika sana.
Yeah, nataka niishi ninavyotaka mimi.
Au sio?
Yeah.
Unataka kuishi unavyotaka wewe, utaki kuishi labda pengine anavyotaka mwingine.
Na hicho kitu sitaki.
Unyama sana.
Yeah.
Ni penzi lipi ambalo ushagaliona kwa maeneo hapa kwetu ukaona kwamba mbona ni la kitoto sana ile?
Penzi la kitoto. Labda naweza nikasema ni penzi la Dogo Zuu na Nyago.
Kwa nini sasa?
Yeah, hilo ni penzi la kitoto kweli. Yeah, kabisa.
Ni la kitoto. Ni sehemu ipi ambapo uliona labda pengine walifanya utoto ama walifanya ushamba sana?
Ushamba? Na ushamba haupo. Yeah, ila kitu ambacho nakiona ni cha kitoto ni ile hey, jamani jamani. Acha nicheke kwanza mie. Yaani unaona kitu mahusiano? Yaani unaambiwa mahusiano ya kimapenzi na ndoto zako binafsi ni vitu viwili tofauti. Yeah. Kwa hiyo utoto ambao waliufanya Dogo Zuu na Nyago ni kuingia kwenye mahusiano.
Kuingia kwenye mahusiano.
Yeah. Hicho kitu mimi sijakubaliana nacho kabisa. Nafikiri hata ukiingia kwenye account yangu utaona kuna clip fulani hivi niliwahi kuifanya nikamzungumzia Dogo Zuu. Yaani mimi sijapenda. Yaani kama dada yangu. Na yaani sijapenda kabisa hicho kifanya kuingia kwenye mahusiano na Nyago.
Au sio?
Yeah, alichanganya kazi na mapenzi. Kwa hiyo hapo suni tu kuna kitu tutakisikia.
Kwa kuna kitu unategemea labda kukipata kati ya ile ndoa.
Kabisa, yani uhakika uko sana. Yeah.
Uhakika sana. Umesema kwamba lilikuwa lile ni penzi la kitoto. Lakini kuna namna fulani maisha ya mtu unakuwa unajikuta kwamba labda pengine yeye alikuwa na future, ile ndio ilikuwa ndio future yake.
Yeah, naweza nikasema hivyo, lakini kama ilikuwa future yake, asingetumia mbinu za kazi. Yeah. Aliingia kwenye mbinu mbaya sana ya kuanzisha kazi alafu mahusiano yakaja nyuma.
Uhakika sana. Bana, niseme kwamba neno moja kwa mafansi wetu hapa na mafansi ambapo waga wanakufuatilia kwa kila siku.
Yeah, wazidi kutufuatilia. Mambo ni kama kawaida, mimi napiga kazi kila siku. Na wakitaka kunipata online FB naitwa Anifa Fit John. Yeah, kazi zangu nyingi watazikuta huko.
Vipi mtu akikuita mchokonozi, maana unaona unaongea sana?
Amna, siongea hata sana, sema tu ndio hivyo. Nimezoea. Mimi ni mchangamfu sana.
Wewe sio mtu wa kuweka mambo moyoni.
Hapana.
Ukiwa nacho nakitoa.
Yeah.
Uhakika sana bana, kwenye mic hapa alikuwa ni Kudra Beard Camera, nipo na Kevin ukimwita Soweto hujakosana. Niseme kwamba asante kwa kufuatilia exclusive interview hii hapa mwanzo mwisho, nahisi kwamba utakuwa umenufaika. Niseme kwamba chao kwa siku leo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.